Sikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Nyankole. Karibu katika kipindi chetu cha mapito. Tunafahamu wazi katika maisha kuna mapito mbalimbali, kuna mapito ya furaha na mapito ya changamoto mbalimbali za maisha, lakini lengo letu ni kuweza kuwafanya watu ambao wanapitia changamoto kuwa na furaha zaidi. Huyu ni kaka ambaye tupo naye, lakini ataweza kuzungumza maisha yake kwa sababu ameweza kupitia changamoto mbalimbali. Ataweza kuzungumza amepitia wapi maisha yake na kuweza kujua changamoto gani ambayo inamkabili na tuweze kumsapoti kwa chochote tulicho nacho. Maisha yako yalikuwaje?
Maisha yangu yalikuwa ya kawaida baada ya kipindi cha ujana. Mi sina baba, sina mama.
Kipindi unajitambua baba na mama walikuwa wameshafariki?
Hamna, mama wameniacha na miaka 16.
Mm,
Nilikuwa na ndugu zangu watatu, kapambana nao, kasoma, kamaliza la saba, kila mtu akagawanyika, akaenda kutafuta majukumu yake.
mm, mm. Kwa hiyo wewe ulikuwa ni mtoto wa kwanza?
Mtoto wa upande wa mama nilikuwa mtoto wa pili, upande wa baba ni mtoto wa kwanza.
Mm, mtoto wa kwanza. Ehe, wale ndugu mlishirikiana au kila mmoja aliendelea na maisha yake?
Kila mtu aliendelea na maisha yake, hao ndugu baada ya kuwa wamejitambua kidogo.
Mm,
Msichana mmoja yuko huko anafanya kazi za kawaida hizi hapa na pale, na mdogo wangu wa kiume humu mjini anafanya kazi za kawaida kawaida.
mm, mm, mm. Kipindi hicho unaposema kwamba baba alifariki, inaonyesha kwamba baba alifariki wa kwanza. Kipindi baba anafariki wa kwanza, mama alikuwa anawaleaje nyinyi watoto?
Kipindi hicho tulikuwa ni maisha ya kawaida ya baba alikuwa ni mtafutaji wa hapa na pale, vibarua vya hapa na pale. Sio kwamba tulikuwa na maisha ya kusema alikuwa na kazi maalum, na maana ilikuwa ni kazi ya kawaida za hapa na pale, vibarua vya hapa na pale, pia na mama.
Mm, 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 mm,
Baada ya kupata ugonjwa akaugua, wakafa wote.
mm,
Kwa hiyo nikapambana na ndugu zangu mpaka nikafikia hatua ya kujitambua, na mimi ndo nikaoa.
mm, mm, mm,
Baada ya kuoa huko kijijini, kaanza kutafuta maisha.
mm. Kipindi hicho napambana na ndugu zako, mlikuwa mnajishughulisha na kazi gani? Na pia mlikuwa mnaishi kwenye nyumba au sehemu gani?
Tulikuwa kijijini huko najishughulisha na kazi za vibarua vya hapa na pale, kama kulima.
Kama vipi? Mm,
Kulima, tunalima.
mm,
Basi ndugu zangu nilihakikisha wote wanamaliza darasa la saba, tukisaidiwa na wajomba zangu, kwa kuwa ukoo ulikuwa umegawanyika, ulikuwa mbalimbali.
mm, mm,
Basi
Hamna sababu ambayo ilipelekea ukoo kugawanyika?
hamna, hiyo sikuitambua.
Mm,
Sikufuatilia zaidi kwa sababu nilikuwa sina mtu wa kumuuliza maswali kusema labda baba mdogo nimuuliza.
mm,
Kwa hiyo kila mtu alikuwa kivyake.
mm,
Baada ya kumaliza na wenyewe wakaondoka zao, na mimi nikaanza kupambana, ndio nikaoa.
mm.
Baada ya kuoa maisha yakaendelea, lakini hayakuwa mazuri.
Unaposema maisha yakuwa mazuri, ili mtazamaji aweze kuelewa, unamaanisha nini?
Naam. Yaani maana baada ya kuoa mimi nilipata changamoto ya hapa na pale, mwanamke wangu akafanyiwa operation.
Mm,
Kwa hiyo sikuwa na ndugu wowote wa kumwambia anisaidie pale, akafanyiwa yani nikayumba, nikauza kilichokuwa nimekusanya katika enzi za ujana wangu ili nihakikishe afya ya mwanamke wangu inatengamaa.
mm, mm, mm,
Tulipotengamaa basi tukaona maisha na ya kijijini yakawa ndo hivyo, ikabidi nianze kutafuta anwani nyingine huku mjini. Sasa hivi niko hapa Bukoba, niko kwa bosi namfanyia kazi, lakini kazi za kulima shambani na kufyeka mazingira yakakaa sawa kama unavyoyaona we mwandishi, nyumbani hapa unaiangalia.
mm, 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 mm,
Basi
mm. Kwa hiyo hiyo kazi ndio inakufanya uweze kula, uweze kulipa kodi, uweze mm,
kodi silipi, lakini na mazingira yaridhishi kwangu kwa kweli.
mm,
Mazingira yaridhishi.
mm. Kwa, ndio changamoto kubwa.
Changamoto.
Mfano au ndugu zako ambao unasema kwamba mlishirikiana au ulishirikiana nao kuwasomesha, wenyewe wao mnawasiliana
Tunawasiliana.
au hawajawahi kukusaidia chochote?
Hamna.
Unahisi
Yani sio kwamba wanakataa, ila hawana uwezo.
mm,
Sio kwamba wamekataa kunisaidia, lakini hawana uwezo.
mm,
Na maana shughuli zetu kama ndugu yangu ni usaidizi, na maana anaenda kwenye shughuli za hapa na pale.
mm, mm, kusaidia watu. Sasa mfano mm,
Kama ni mdogo wangu huyo binti yuko kwa anafanya hizi kazi za ndani. Kwa hiyo hata kaposha anakopata, hata akitumia 5,000 au elfu ngapi unashukuru, kwa sababu siku hiyo kwamba ameninyima anacho wala hana.
mm, na anakupa alicho nacho.
Mfano wewe kwa lengo kubwa ambalo limeweza kukufanya kuweza kuzungumza maisha yako unataka nini sasa?
Kwa kweli mi bahati mbaya sijasoma. Kwa hiyo hata nikisema mtu anisaidie, uwezo na akili ninayo ya kusema kwamba natambua naweza nikafanya biashara yoyote, lakini sijabahatika kwenda shule. Kwa hiyo yani mtu kama ananisaidia angalau hata nikipata kazi ambayo anaona ni maalum kwa mtu ambaye hajaenda shule, lakini anaweza akajikimu akafanya kazi. Kazi zipo hata za hizi kazi za kulinda, kufanyaje, basi naweza nikafanya.
Kazi za kulinda. Mfano
Kwa mfano hata za yani ulinzi wa kawaida kama yani kukaa dukani kumsaidia mtu, unakuta kuna maduka mengine makubwa, kuna kuwepo na watu wa kubeba vitu, kupakia kwenye magari.
kubeba vitu.
Hiyo kazi naweza nikaifanya.
Akitokea watu wakataka kuchangia kufungua biashara au mtu akataka kufungulia biashara utakubali?
Hiyo nawezekana nakubali. Uwezo
Mfano mtu kama huyo atakupataje au mtu kama kuna kazi anahitaji kuweza kukupatia, kwa sababu lengo letu ni kuweza kuwafanya watu wanaopitia changamoto kuwa na furaha. Kwa hiyo kama mtu atahitaji kukupata atakupataje? Kama kuna kazi au kama kuna watu wanataka kuchangia chochote, unahisi watakupataje?
na namba ya simu hii haipo kichwani, labda nitafute kwenye simu alafu ndo nihitaji.
Hebu taja hiyo namba ya simu. Na natumaini mtazamaji, kama jinsi ulivyosikiliza, ameweza kuzungumza mambo mbalimbali, ameweza kuzungumza changamoto alizopitia na pia sehemu alipo ni sehemu ya bosi. Anafanya kazi ngumu kiasi kwamba pesa anayoipata ni ndogo zaidi, kwa sababu pia ana familia, na ataweza kutaja namba yake ili tuweze kumchangia chochote. Lakini pia kama kuna shirika inahitaji kumchangia au kama kuna mtu anahitaji kumpatia kazi, basi atampigia moja kwa moja kwa namba yake. Lengo letu ni kuweza kuwafanya watu wanaopitia changamoto kuwa na furaha zaidi. Ehe, taja namba.
076 91 39 25 mwisho 4.
Mm. Ndio. Mm. Hebu rudia.
076 91 39 25 mwisho 4.
Mm. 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 Rudia mara ya mwisho.
07 69 13 92 54.
Mm. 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 Kama uliweza kusikiliza hii ni ndio namba yake, kwa hiyo utampigia moja kwa moja au utatuma kitu kiwango chochote ulicho nacho, au kama kuna mtu anahitaji kumpatia kazi, kwa sababu hapa ana mtoto pia ana mwanamke na pia anapitia changamoto mbalimbali za maisha kama nani, kulingana na maisha ambayo yupo nayo, kuna changamoto mfano anaweza kukosa chakula, mavazi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama kuna mtu ana kazi aweze kumpigia moja kwa moja, au kama una mchango wowote unaweza kuchanga kiasi chochote ulichonacho, kwa sababu lengo letu ni kuweza kuwafanya watu ambao wanapitia changamoto kuwa na furaha zaidi. Kwa hiyo unaweza kuchanga chochote ili aweze kufungua biashara, kulingana na hiyo biashara ambayo ataifungua iweze kumsaidia au mke wake aweze kufanya biashara kwa kama atakuwa amepata nafasi ya kazi sehemu yoyote ile. Naitwa Isaac Kanyankole. Karibu katika kipindi chetu, na pia hakikisha unabonyeza neno subscribe kupitia channel yetu ya Daima Kiganjani. Asante na karibu.